Kwa niaba ya uongozi wa Simba Sports Club tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa wanachama wetu na wapenzi wetu wa mkoa wa Morogoro ambao jana wao ndio walikuwa wenyeji wa uzinduzi wa wiki ya Simba. Uzinduzi ule ulifana sana kinamna ya kipekee kabisa. Tunashukuru mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima, uongozi wa jeshi la polisi na traffic kwa mkoa ule ambao walisimamia usalama na mashabiki wetu wote waliofika kwa mamia na maelfu. Tumeondoka salama Morogoro na kuweza kurudi Dar es Salaam na maeneo mengine mengi. Kinamna ya kipekee kabisa tunashukuru sana shirika la reli Tanzania na hususan mkurugenzi wake mkuu Kadogosa kwa msaada mkubwa na kuwa karibu na sisi. Mashabiki wetu walifurahi sana, walisafiri kwa raha mustarehe hadi Morogoro. Tulifanya fujo zisizoumiza za ubwela ndani ya treni lile, na kiukweli kabisa tumefurahi kuwa Watanzania walioishi na kuona reli bora sana duniani ya SGR. Reli ile imewezesha wazo letu sisi kama Simba la kuzindua jezi yetu ndani ya hifadhi ya taifa ya Mikumi kuweza kufanikiwa na kurudi Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Uzinduzi ndani ya hifadhi ya Mikumi ulifanyika kwa ufanisi mkubwa. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa TANAPA na hususan kamishna msaidizi wa uhifadhi Masesa wa hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kinamna pekee kabisa tunaishukuru Bodi ya Utalii Tanzania kwa kuwa nao wamekuwa ni wabia wakubwa sana kwenye kampeni yetu ya mwaka huu. Lakini tunapenda kutumia fursa hii pia kuomba sana radhi mashabiki wetu ambao walikuja kwa wingi mkubwa sana na wengine hawakuweza kufanikiwa kusafiri. Tunaamini kabisa mapungufu ya mwaka huu yatakuwa ni sehemu kubwa sana ya kujenga tukio jingine kubwa sana kwa mwaka 2025. Simba hatujawahi kuwa doro na kushindwa kutengeneza mkakati wa kuvutia. Mwaka jana ilikuwa mlima wa Kilimanjaro, mwaka huu ilikuwa ni hifadhi ya taifa ya Mikumi, mwaka kesho itakuja sehemu nyingine nzuri sana. Niwashukuru sana wana Simba tena, na niseme sasa ni wakati wetu wa kujiandaa kwa ajili ya Simba Day, na tukiendelea na matukio ya wiki ya Simba ikiwemo ya kurudisha kwa jamii kupitia misaada kwenye vituo mbalimbali vya watoto yatima, kujitolea damu, siku za mashabiki wetu na kukumbuka mashujaa wetu kadha wa kadha. Lakini pia kutakuwa kuna dua na sala kwa ajili ya kuombea msimu mpya uwe na manufaa makubwa kwa klabu yetu. Kinamna kipekee kabisa nirudishe shukurani kwa matawi yetu, viongozi wetu wa matawi wa wilaya na mikoa walioshiriki kwenye zoezi hili, na bodi yetu ya wakurugenzi ambayo kupitia wao tuliweza kulifanikisha uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini kazi kubwa iko mbele yetu ya kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kuwapokea vijana wetu watakaorudi tarehe 31. Kambini Misri kuko shwari na vijana wetu wanaendelea vizuri sana na maandalizi. Ticket zinaenda kwa kasi kubwa. Tunaamini itakapofika tarehe 29 tiketi zote zitakuwa zimeuzwa. Hadi sasa Platinum zimeisha, VIPA zimeisha, na sasa hivi VIPB nazo zinaenda kwa kasi kubwa sana. Ni mwisho wa mwezi huu, tusisahau ubaya ubwela wa ticket, lakini pia jezi ambazo mmezipokea vizuri sana. Napenda kuwashukuru sana na tuonane ndani ya uwanja wa Mkapa tarehe 3.